Mushi wawili kwa sababu Padre Mushi tunaweza kusema mkubwa na Mushi mdogo. Mushi mkubwa kutoka parokia ya Mbezi. Karibu sana baba kuwa pamoja nasi katika adhimisho la misa takatifu. Na asante sana pia kwa pacha wangu kwa kuweza kushirikiana katika utume na kufanya ili siku ya leo iweze kupita vizuri. Asante sana baba. Tunashukuru pia masista wetu wa Teresina na wa Kapuchini ambapo katika parokia hii tunashirikiana katika utume. Tunatambua mchango wenu, utume wenu na utukuka, na tumeona upande wa kipaimara Sister Consolata ambapo anasimamia na kuwafundisha hao watoto vizuri. Asanteni sana masista kwa kazi zenu nzuri, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Makofi kwa masista wetu. Asante kwa walimu na makatekista wetu. Bila wao hata watoto wetu hawa hawawezi kupewa vizuri elimu ya dini. Kwa kweli tunatambua majitoleo yao, mchango wao kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalelewa vizuri kiimani. Makatekista na walimu wa dini tunatambua mchango wenu na tunaendelea kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia katika utume huu wa kuwalea watoto wetu kiroho. Makofi kwa makatekista na walimu wetu. Tunashukuru wazazi kwa watoto hawa kwa kuonyesha watoto wetu njia ya Mungu na katika malezi kuhakikisha kwamba baada ya watoto kupewa elimu pia ya nyumbani, inabidi pia waendelee kulelewa katika imani. Tunawashukuru sana kwa kutambua ya kwamba bila Mungu katika maisha yetu, maisha yetu hayana maana. Ndio maana tunawashukuru na kuwaomba tena hawa watoto tuendelee bado kuwalea kiroho, kuwasimamia ili tuweze kuwa na Wakristo imara katika kanisa la Bwana. Makofi kwa wazazi wetu. Tunawashukuru pia wasimamizi ambapo mmeteuliwa kwa namna ya pekee na wazazi na wengine kwa watoto hao. Walikuwa na imani kwenu ya kwamba mtawasimamia na kuwalea ipasavyo. Tunasema asante kwa kukubali jukumu hilo na kuwaomba tena kama Baba Askofu alivyosema ya kwamba hawa watoto mna jukumu kubwa ya kuendelea kuwalea kiroho, kuendelea kuwafuatilia ili kuhakikisha kwamba imani waliopokea ndani ya kanisa wanaendelea kulilinda, kulitunza na kukua katika imani hiyo. Ndio maana wasimamizi, hongereni sana na makofi pia kwenu. Watoto wapendwa waimarishwa, tunasema asante sana kwa hatua mliofikia leo ndani ya kanisa. Mumetoka kupata sakramenti ya kipaimara, tayari mna sakramenti tatu inayowaingiza katika Ukristo. Mnaalikwa kuwa watendaji katika kanisa la Bwana, tuwajibike. Kumbe mnapofikia hatua hiyo haimaanishi mwisho. Tuna programu ya malezi ambapo tunaendelea nayo hapa parokiani. Ni matumaini yangu ya kwamba mtaingia kwenye ile programu na wengine wataenda kwenye chama cha Utoto Mtakatifu, wengine watumishi wa altare, ili tuendelee kuishi ipasavyo imani yetu kwa vitendo. Asante kwa kukubali wito huu mtakatifu. Makofi pia kwa watoto wetu. Asante sana kwa wanakwaya wetu UKWAKATA. Kama Mtakatifu Agostino anavyosema, kuimba ni kusali mara mbili. Ni matumaini yangu mmefanya ibada hii iweze kuwa hai, na leo tumesali zaidi ya mara mbili. Hongereni sana kwa kuimba vizuri. Asante kwa waumini wote mliokusanyika siku ya leo Na mumefanya ili ibada hii iweze kuwa hai. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha ya kwamba injili ya Bwana inasonga mbele kwa ajili ya ustawi wa kanisa nzima na kwa namna ya pekee kwa ajili ya ustawi wa parokia yetu. Makofi kwa ninyi nyote kwa wingi wapendwa. Na mwisho, tunawashukuru sana na kuwakaribisha sana vyombo vya habari katika parokia yetu. Leo tulikuwa na Radio Maria na misa hii imerushwa mubashara. Tulikuwa pia na Radio Tumaini, tulikuwa na Jugo Media kutoka Baraza la Maaskofu ambapo inaongozwa pia na gazeti Kiongozi kama sikosei. Ndio maana tunatambua mchango wenu ndani ya kanisa, kwa sababu kupitia vyombo hiyo tunaendelea kuinjilisha katika kanisa la Bwana. Karibuni sana Kigamboni, tunawaombea Mungu endelee kuwabariki, kuwaimarisha katika utume wenu, ili kwa moyo wa upendo tuendelee kuwa watangazaji bora katika shamba la Bwana. Makofi kwa vyombo vyetu vya habari. Basi kwa kusema hayo, nitamkaribisha sasa Baba Askofu kwa ajili ya neno, na baada ya neno atatutolea baraka ya mwisho. Karibu Baba Askofu.